Sasa yale nilikuwa nakwambia. Wewe tatizo mbishi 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 siku zote.
Tena uniache. Uniache kabisa. Nimeshavurugwa huko. Niache.
Kwa hiyo nafikiria nini?
Nafikiria nini kuhusu nini? Achana na mimi hapa. Wewe naona unaniangalia nini?
Sasa huyu mjomba wangu anakuhusu nini?
Hebu niache na wewe.
Mimi na wewe tuko hapa. Huyu mjomba wangu yeye unamuingiza kwenye madili iweje?
Wale wale tu kasoro tarehe.
Imekuwa hivyo tena.
Imekuwa hivyo nini? Ndio nishasema. Hebu niache bwana. Usinipigie kelele hapa.
Baki sasa ndani mwenyewe.
Unaenda wapi sasa?
Niache.
Hasa unaenda wapi?
Niache.
Ah we, lisije likanikuta tena nakufuata huko huko.
Si kwamba siwezi bila we, no, naweza kukaa peke yangu ila tatizo roho inanambia niwe nawe mami, unipoze roho napotoka mangaikoni, usiondoke.
Mjomba.
Nipe mama fundi.
Mjomba.
Eh.
Naomba hela kuemea.
Hamna kila kitu kabisa ndani.
Yaani humu ndani hamna chochote mjomba.
Imeisha kabisa.
Eh.
Ni kuomba omba hela. Ah, hii hapa.
Mjomba buku.
Sasa nikupe shilingi ngapi?
Yaani hii buku bado mkaa, mchele, mafuta, mboga. Na ukiangalia muda ni tuko watatu. Sasa buku itasaidia nini mjomba? Ni maisha gani tunaoishi humu ndani? Hapa zote na kipindi kile mama alikuwepo hangala huko. Leo hii buku nakuwa nikemele buku. Sasa buku inatosha nini mjomba?
Ah, mjomba, kwanza nimekupa hela umefanya kazi gani? Hiyo hela si nimekupa tu mjomba. Kwa kazi gani uliyofanya? Asiyefanya kazi na asile. Kwanza nakupa hela kwa makosa tu.
Hata kama mjomba, sio vizuri buku tuko watatu muundani, mchele, mafuta, nyanya, ndio nini sasa hiki?
Nah, wewe bana kaangalie, nenda kwa shangazi yako akakuongezee, huenda labda anao hela. Mimi hela nilionao ndio hiyo hiyo, sina hela zaidi ya hiyo.
Sawa.
Wewe naye vipi kuja kunikalia hapo?
Nimeagizwa.
Umeagizwa nini?
Kwani hujui nini?
Hasa wakati umekuja kukaa kimya hapo, mimi ningeota kwamba umeagizwa.
Nimeomba uniongezee hela nikemee.
Yaani toka mama yako amekufa, umekuwa kisirani we mtoto. Unaniwekea mimi jeuri.
Wewe kwanza kaje wewe naye. Mimi naomba hela nikemee, maneno mengine ya nini? Naomba hela mimi nikemee, unaangalia ni unijua ndio ule unaniona.
Haya, leta hiyo hela nikuongezee.
Burudani kwa wote.
Unanitupia. Unanitupia. Unijui eh? Subiri nikuonyeshe.
Nini wewe niachie? Jamani shangazi umenipeleka wapi?
Twende, twende. Twende, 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 twende.
Kumbata. Shida nini? Eh? Mke wangu.
Niachie basi.
Mbona mshikiliana hivi?
Mwanao ananikosea adabu. Kaja humo ndani. Anafika kwanza anakaa mbele yangu. Namuuliza, shida ni nini? Mbona unafika unakaa hapa, hausemi chochote? Ananitupia pesa mimi. Anajua inapotafutwa huyu.
Wewe unamtupia hela shangazi yako wewe?
Hebu muulize, yeye ni muongo tu.
Ala.
Mimi muongo?
Kwa hiyo
Mke wangu atanidanganya mimi huyu?
Mimi ni muongo?
kwa mjomba, kati yangu mimi niko na muamini. Kwa sana
Huyu hawezi akanidanganya mimi mke wangu mimi huyu.
Halafu cha pili, ananisonya mimi. Kwa hiyo huyo mtoto siku hizi mume wangu namfundisha tabia gani? Mpaka anakuwa ananidharau mimi. Kakua eh?
Mjomba, umefikia stage mbaya sasa.
hivi mjomba, kweli nafikia tu namwamini huyu. Wewe unajua kiasi gani mtu nafikia namwambia no.
Mimi namwamini ndio huyu kwa sababu ni mke wangu mimi.
Ah, kumbe na sasa hivi ndio tunashirikiana, mpo group moja. Kwa hiyo mimi sasa hivi naona mimi mjomba wako ovyo. Si ndio? Mpaka dakika tu namwamini huyu.
Utamtupiaje hela mke wangu kama umekuwa mbwa mke wangu akamtupie mbwa?
Mimi sijamtupia hela, ananisingizia tu.
Unamwekea unamtupiaje hela chini?
Mimi nimempa mkononi hapa, amepokea, ananisingizia tu.
Umenipa saa ngapi? Umenipa saa ngapi?
Nimwamini nani sasa?
Ni muongo.
Nimwamini nani sasa?
Haya, kama angekuwa amenipatia hiyo pesa singekuwa mkononi. Iko wapi hiyo pesa?
Umeisahau kwa makusudi.
Nimesahau kwa makusudi. Mimi wangu simtaki huyu nanilii. Simtaki kabisa. Naomba uondoke.
Mimi nienda wapi? Hapa ndo nyumbani kwetu na siondoki. Na hapa ndo kwa mama yangu.
Wewe unanijua, unanisikia?
Yaani nyie bana, yaani nyie mnanivuruga
Nakwambia.
Siondoki, nimekwambia mjomba, nakubali niondoke mjomba.
aisee. Mjomba. Ngoja kwanza. Mwache bana.
Jamani, ndawa zangu jamani.
Nini? Nini?
Mwache kwanza ile ngapi ya basi. Mwache bana, mwache.
Kitu gani? Unataka kusema kitu gani?
Mwache bana. Huyu ni mjomba wangu, mtoto wa dada yangu bana. Mwache bana,
Haiwezekani.
Jamani, jamani, mimi nitaenda wapi mimi mjomba jamani?
mwache. Mwache bana mke wangu, mwache. Hapana, mwache. Mwache, mwache bana.
Niache bwana, niache. Unanipenda mimi, unampenda nani mwanangu?
Nakupenda mke wangu.
Nisikilize.
Mjomba bado naomba jamani, ndawa zangu jamani, ndawa jamani, naombeni basi. Mjomba bado nakubali mjomba.
Hebu sogea, sogea.
Mjomba jamani, mjomba ananisingizia.
Haiwezekani.
Mjomba jamani,
Mjomba.
Twende.
nitaenda wapi? Jamani.
Twende. Twende, twende. Ndala.
Mke wangu, mwache basi wangu.
Jamani.
Na ole wako, yaani ole wako ni kuona umetia mguu hapa.
Mjomba kweli umekubali. Nitaenda wapi jamani?
Twende ndani na wewe. Kitu gani? Mke wangu kitu gani? Au nawe unataka umfuate?
Hapana, hapana.
Haya, twende ndani.
Nitaenda wapi jamani?
Halo. Zamida kijana wangu. Hivi ile kazi nilikupa umeshaimaliza au bado? Sasa unasubiri nini? Mbona nilikwambia ujitahidi kufikia saa 7 iwe tayari? Una shida gani? Sasa kama ni funguo, si ungemuuliza shemeji yako yupo hapo nyumbani? Angekupa tu. Hajaziona?
Kiukweli kule nyumbani kule amenifukuza, sina pa kwenda. Mamangu naye ndo kafariki. Naomba unisaidie ndizi hata moja.
Kwa hiyo umeona hapa kituo cha ombaomba?
Hapana, naomba tu nisaidie jamani, naonea huruma hata kidogo.
Hujala siku ngapi?
Karibia siku ya tano, naomba unisaidie jamani.
Saa 5 hujala. Pole.
Asante.
Nyumbani wapi?
Nyumbani kule mbali kule, naomba unisaidie jamani, natetemeka mimi.
Mbali. Ngoja nikupe mdogo wako.
Saidia.
Kula afu nikupe ukale wateja. Pole.
Hey,
Wewe dereva, washa gari basi, mkono wangu hapa nakufa.
Nini babu? Tumeacha kazi zetu hizi. Haya sasa unatulipa nini? Eh? Mnakuwa mnaendesha gari mna mawazo. Eh, au unabifu na nani? Unabifu naye huyu dada wewe? Iweje? Eti mzee Ubuyu.
Tatizo wanatoka na stress nyumbani hawa. Kwa sababu wanatoka nyumbani na stress barabarani anazeeka.
Mzee Ubuyu vipi? Hili swala wewe unalionaje? Mtoto wa watu kama huyu anagongwa inakuwaje mtaani? Au una shida naye huyu babu?
Yaani ana matatizo huyu.
Ulishakakosana naye wapi babu?
Yaani anatakiwa huyu awekwe
Da, yani mimi
Eh?
ndani huyu.
Acheni mambo yenu hayo.
yani
Mnakuwa mnazungumza na watu, tunajua matatizo nini.
Kwa ndugu yenu nasikitika sana nilipomuona.
Mnakuwa mnatembea na mawazo tu kipumbavu.
ase
Jamani.
Mnataka kunya na unafia gerezani wewe. Tutajua tunamalizana naye vipi.
Tunakupeleka kwa sababu huyu mtu hatuwezi tukajua anaamka saa ngapi.
kwanza mimi hapa na nguvu ya macho.
Mara ya mwisho huyu dada mimi nilionana naye juzi. Ana matatizo gani?
Ulimuona?
Eti shida nini?
Hata kama
Mbona mnakuwa mnaendesha gari kivi?
yaani hapo hata kama ukimsema ameshika kichwa.
Eh? Au shida pombe?
Hawezi kujua.
Kama shida pombe mnakuwa mnasema.
Hawezi.
Ase.
Ona pia anaongea huyu. Anajua kabisa sasa hivi tunahangaika tu hapa.
Ana leseni
Mamdogo, hebu chukua ngoja msije hapa dokta. Sikilizia hali ya mamdogo hapa.
Jamani, samahani, naomba mfungue humu ndani nianze matibabu.
Ila pamoja nayo tuna baadaye
Ila dokta atapona huyu.
Atapona, msiwe na wasiwasi.
ni sawa.
Fanya nguvu zako zote.
Kweli. Tunataka yani fanya juhudi zako zote.
Msiwe na wasiwasi na mawazo.
Yaani unaona sasa hivi hali ya
Sawa, hamna shida.
Ila babu wewe, siku nyingine mwanangu mwe mnafanya mambo mkiwa mna akili timamu.
nyumbani. Yaani kwanza yaani
Tumpishe dokta hapa na utakuja utueleze, sisi
Ila
tunampisha dokta sababu sasa hivi
hatuwezi kuacha kazi zetu kipumbavu.
unakuwa unapotea wewe.
tunaona hali
Mnakuwa mnaendesha gari kizembe hivi, shida nini babu?
Eh? Shida udereva utoto.
Ah, sisi umetuachisha kazi huko mwanangu, tunakaa kukusikilizia wewe. Ndio bwana.
Mimi kazi.
Watu kama hawa wanatakiwa kufungwa.
Yaani
Mnaendesha gari mmelewa kipumbavu hivi manake ni unajifanya kusikitika, unasikitika nini sasa? Sio kusikitika, ulikuwa umenyuia. Na kwa taarifa yako hii sio tutaona unamalizia wapi.
lakini
Sisi hatuwezi kukuacha tukizembe hivi. Uongo mzee Ubuyu.
lazima aende jela.
kikombe kivunjika sio mwisho wa kunywa chai mzee.
Na mwisho wa siku unakunywaje chai kikombe kimevunjika mzee Ubuyu?
Lazima aende jela.
Haya matatizo haya.
Kesi.
Kesi.
Wanaohusika ni kina nani? Ni sisi. Wewe ndio tumekuona. Hatuwezi kukuacha kizembe. Uhai wa mtu huyu.